Mimi nilikuwa naombi kwa injinia au kwa wanayanga wote. Mimi naona Yanga tungecheza chini ya kiwango kwanza, Simba watufunge kwanza. Hawa watu watakufa. Tukiwapiga mara ya saba tu tutakufa. Yaani washabiki wa Simba watakufa. Wewe
Yaani mcheze chini ya kiwango?
Sasa mimi hivi wewe mwana Yanga mbona furahi Simba kila mara tumfunge, kila msimu tumfunge? Una ndugu wa Simba? Injinia ana ndugu wa Simba, yeye anatamani anataka azike watu kila saa tu azike. Watu wakufa, watu wa Simba wakipigwa mara saba watakufa. Wewe unafikiri sasa yeye mara saba dabi, washabiki wa Simba wapo wengi. Hii dabi hii Simba tukiwafunga mara saba. Wallahi ndugu mwandishi wa habari, naona ndugu yake Simba aidha adibike kisaikolojia, aidha ukisikia kafariki. Wallahi kwa bilahi mara saba dabi kama ile Simba timu kubwa tunapiga mara saba mfululizo. Ah, vifo vinawahusu.
Lakini wanasema sasa hivi wameshajua mbinu zenu, nyie mmekuwa mkitumia uchawi. Sasa safari hii wamewajua mbinu zenu, huenda sasa kesho na nyie ndio wakati wenu wa kupata maumivu.
Sasa nataka niwaulize watu wa Simba, sasa tunatumia uchawi. Waangalie Maxi yuko kiwango gani? Waangalie Pacome Zouzoua tumemtoa wapi? Djigui Diarra tumemtoa wapi? Wasio wakasema mtu kama Djigui Diarra labda ni hapa Tanzania. Yule Djigui Diarra analipo mshahara mkubwa. Ukiangalia Max yule ni mtu mmoja na nusu. Sasa mfano kama mtu kama Mkwara mdogo, mchezaji mmoja kama Max sasa na wachezaji sita wa Simba. Utaniambia nini? Waangalie kwanza kabla kuangalia uchawi. Je, haya Yanga anasema anatumia uchawi. Hawa wachezaji kawatoa wapi? Ndio hao waanze kutujaji sisi. Hey, waangalie vizuri, tuna mtu mmoja anaitwa Okero. Wewe unafikiri huyu ni mchezaji au ni cyborg? Sasa mtu kama Okero, mtu atapiga shuti mpaka mwambo unapinda. Alafu huyo ni waangalie kwanza, wasio wakafikiri Mpanzu huyu anaokula vidagaa na viugali wakaja wakamfananisha na Max Nzengeli. Kuna ndogo mmoja wa Mtanzania ni mrefu. Kuna leke zake kama mti wa umeme anaitwa Mzize kapona. Alafu Naboka anakimbia.
Mzee amefanyia operation juzi bwana.
Sawa, ndio maana nakwambia wachezaji wa Yanga, kuna mtu mmoja anakimbia ashai kumkamata sungura. Anaitwa Boka, ni shida. Alafu nikimpanga. Alafu kuna mwingine anaitwa Shabalala.
Lakini kweli unaamini kabisa kwamba michezo yote ambayo mmekuwa mkiwafunga Simba ni michezo halali au kuna mbinu mlikuwa mnatumia?
Sio mbinu. Yanga sisi mbinu yetu ni kusajili wachezaji wenye viwango. Na shida ya injinia kubwa ni kupata cheo, kupata cheo kafu. Unaweza ukapata cheo bila kufunga koro au bila kumfunga mpinzani. Ndio maana injinia akapata cheo wapi kafu kwa ajili kamfunga Simba mara ngapi? Wanaona kabisa huyu jamaa ana akili, kama kaifunga timu yenye bosi tajiri wa kwanza Afrika Mo kafunga timu yake. Je, wanashindwa kumpa cheo kule Simba? Yani kesho tarehe 1 Zanzibar, yani dakika ya 13 Okero pabonge la goli, nyavu inaingia.
Unadhani ni kwa nini Simba wao safari hii wanajiamini sana? Wanakuambia kama msemaji amesema hii michezo hii ndio tunahitaji kwa sasa hivi na wanataka kuchukua pointi 3 kwenu.
Simba nawafananisha na mwanaume aliyopendeza, kapiga pamba na mdanganya mwanaume, anajiamini kwamba nimepiga pamba nimependeza, kumbe hana kitu mfukoni. Ndio nawafananisha na Simba. Sio kama umenielewa hapo? Yaani wanajiamini lakini hawana wachezaji, wana vidagaa, wanachukua vidagaa kwenye samaki wameviweka pale. Sasa ndio maana nawaambiaje Simba kuna raia, hakuna wachezaji. Yanga kesho anacheza na raia. Sisi Yanga hata tukiingiza wachezaji sita, sita tu wakavaa vitambaa usoni, Simba anafungwa.
Ah bwana.
Nakwambia tunaidharau, sisi tunamuogopa Azam kidogo, Singida tunaiogopa, sio Simba. Hii timu ya Mangungu ni timu.
Hakika kweli mnaweza mkapata ushindi kesho?
Nakwambia sio uhakika. Yaani Simba anapigwa goli 8 kesho. Yaani goli wallahi watallahi mwezi wa Ramadhani. Simba kama kosikosi 5 zinaingia 8.
Ah bwana.
Ana ukuta gani?
Wasipofunga itakuwaje sasa?
Nakwambia hivi, naweka hadi sasa. Na hii hadi itekelezwe. Demu wangu mimi, demu wangu anaonipa utamu, demu wangu anaitwa Neema. Kaninunulia kitanda, kaninunulia godoro. Sasa Simba ikishinda kesho, naomba shabiki wa Simba wataponiona nakaa Iteba mimi Sinza pale, waje wachukue godoro na kitanda wavitoe chumbani, sio kaunguza nyumba ya mtu. Waviweke nje ubarazani pale nje. Wanichukue mimi na demu wangu watuviringishe kwenye ile godoro, wachukue petroli wamwagie kitanda na godoro watulipue. Nilipuke mpaka nife kabisa. Serikali hilo swala aliwahusu. Serikali hilo swala wasilingilie kabisa.
Ah bwana shetani.
Narudia tena, Simba ikinifunga tarehe 1 mwezi wa 3 kesho, naomba washabiki wa Simba waje wachukue godoro na kitanda nilivyonunua na demu wangu anaitwa Neema. Wavichukua vitoe nje, wanimwagie petroli mimi na demu wangu watuviringishe. Wachukue na shuka watutandike. Shuka na vyombo alivyonunua demu wangu, demu wangu ndo kalipia kila kitu. Walilipua mimi na demu wangu. Serikali tukufu chonde chonde.
Hautakimbia shetani?
Nakwambia hivi, ukikimbia hawana miguu ya kunikimbiza. Hawana miguu ya kunikimbiza.
Ahadi zako zimekuwa unatoa lakini hazitekelezwi.
Tangu nitimize, tangu niweke hadi washai kutufunga.
Tangu niweke hadi Simba shai kunifunga. Sasa kwa nini na hii hadi itekelezwe? Na nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anaotuletea amani mpaka leo kuna amani. Vibaka majambaza hakuna. Juzi imechukua milioni 2 mweka barabarani mpaka leo hawajaiba, wanamuogopa Jumanne Muliro. Akisikia taarifa, huyu kijana ambao amemchoma na godoro na demu wake, hilo swala kamanda wetu, chonde chonde usilingilie. Tena asifia sema utani wa jadi, msiwaweke jela washabiki wa Simba. William wa Simba yeye ndo alipue.
Okay, nataka tuangalie katika upande wa safu ya ushambuliaji. Pale mbele kuna Dube, kuna Depu, kuna Buba.
Yes. Depu.
Unatamani aanze nani?
Ndugu mwandishi wa habari, kuna kijana mmoja nimemtoa Azam. Kipindi huyu jamaa na msajili alikula kuku watatu. Huyu jamaa ni shida, anaitwa Dube. Hakuna striker yoyote duniani ambaye kujitokeza kama Dube. Yeye jamaa anatisha, aanze Dube. Yaani Dube akianza anatoka na tatu. Dube huyo. Hakuna striker yoyote duniani, sio Tanzania, kama Dube. Kwanza mpaka kuku sasa hivi Tanzania hazionekani, kumbe Dube ndo anaozila. Wewe unafikiri Dube ni mchezaji cyborg lile? Yaani Dube akianza pale Simba kazi wanayo. Wallahi wa bilahi, sasa tuna mchezaji sasa cyborg.
Tulichokiona juzi pale KMC mlichomfanya JKT kinaweza kikajirudia kesho.
Sio JKT, JKT mwenyewe tumemwonea huruma. Sisi tunataka tuweke rekodi ya kumpiga chuma Simba 8 pale Zanzibar. Yaani hiyo ni lazima.
Mara saba.
Sio mara saba. Narudia tena, Simba tutamfunga mpaka wote nazeeka.
Ah bwana.
Yaani wewe una miaka 30 sasa hivi mpaka unafikisha miaka 61 Simba anafungwa.
Kwani hao wasajili?
Mimi nakwambia wanasajili, lakini hawana viongozi ambao wanajielewa. Mtu kama injinia alivyoumbwa na Mungu, Mungu alimtia muhuri kwenye kiuno. Wewe kazi yako duniani sio kuwa nani, wewe nini ukaongoza mipira. Sasa Mangungu kazi yake ilikuwa inabidi aendeshe maroli, kaja kavagamia mpira. Ndio maana unamshinda.
Bwana, wao wanasema kwamba aliyekuwa anavujisha siri zao alikuwa ni Soa na sasa hivi wamemuondoa katika kikosi kabisa. Pengine hii inaweza ikasaidia kwa upande wa Simba kutofungwa.
Nikurudie, nikwambie kitu. Simba wakiwa wanacheza wachezaji wanaingia 11 wanaingia 6.
Ya 11.
Sasa kwani kuna nini hapa? Wangekuwa wanaingia 6 tungesema wasajili huyu jamaa ndo anafelisha. Wachezaji wa Simba kiwango cha kuchezea Simba hawana. Narudia tena, naongea kiharari. Simba ni kubwa. Simba imeingia klabu bingwa mara ngapi? 4. Simba ina jina kubwa, lakini wachezaji wa Simba hawana kiwango cha kuchezea Simba. Ni sawa na Mr Nice alikuwa anaimba makubwa, lakini sasa hivi anayoyaimba ni madogo. Ndio maana Mr Nice ni mkubwa, lakini anaimba vitu vidogo vidogo. Ina maana Simba kiwango cha kuchezea Simba wachezaji ni wadogo. Wakimpata Max Nzengeli, wakampaka na Djigui Diarra, Simba inakuwa bora.
Ah bwana.
Narudieni tena, Simba kesho nafungwa mara ya 7. Na nataka niwaambieni wana Yanga wote Tanzania kokote uliko. Ukiona Simba kafungwa mara ya 7, ukitaka kupanda daradara, bajaji, pikipiki, alafu shabiki wa Simba anaoendesha ndo ni Simba. Wallahi usipande, wataharibika kisaikolojia, anaweza kanyonga steering vibaya. Daradara ikapinda, kama ni magari ya mkoani wa serikali wanyang'anye funguo. Narudieni tena, chonde chonde serikali tukufu mnaotuletea amani, na waombeni serikali, mkisikia Simba kafungwa kesho, nendeni kwenye vituo vya madaradara popote, mabasi. Mkikuta yule shabiki wa Simba ndo anaendesha mabasi daradara, wanyang'anye funguo miezi hizi 3, wakiwaruhusu tutazika watu wengi, wanaweza kanyonga Simba yangu imekuwaje? Hadi ndege hadi train wasiendeshe, wataharibika. We ndugu mwandishi wa habari, nikuulize swali. Umeoa mke mara ya kwanza kakuacha, wa pili kakuacha, wa saba unaharibika kisaikolojia, haribiki? Sasa Simba afungwe mara 7 wakae vizuri kiakili, wanaharibika kisaikolojia. Kesho mapema Djigui Diarra mdakaradi anadaka huko anakata viuno, alafu pale naweka ukuta wa mama Jobu na Baka. Wewe unafikiri Nondo Mwamnyeto wewe unamuonaje yule? Mimi Tanzania hapa sina wachezaji, mimi na Masaibogi.
Bwana wewe.
Kwa wa bilahi, mimi sina wachezaji na Masaibogi.
Wanasema Pacome sasa hivi kama kashuka kiwango hivi.
Pacome hajaishiwa kiwango, anacheza kwa dharau. Yeye ni star, sasa ni mcheze kwa kujimaliza ya nini? Hey, yule ni mchezaji mkubwa. Ukiongelea wachezaji ambao wanakula hela Yanga kwa siku, hela ya posho wanakula milioni 5. Hiyo ni posho.
Lakini umesikia maneno yao walichokisema kwamba goli mlizowafunga wale JKT ni kama mliwapa hela, lakini mechi halali ambayo mmecheza vizuri ni ile mlicheza na Namungo. Ni kweli mliwapa hela ili mweze kuwatishia wale Simba?
Nikuulize swali, kati ya JKT na Yanga Africa ni wapi ambao ni kikosi gani cha mabilioni? JKT ni kikosi chake bilioni ngapi?
Siwezi kujua.
Si milioni 200. Sasa haya Yanga kikosi chake bilioni mia ngapi? Sasa kwa nini kikosi cha bilioni 100 kene kamfunga milioni 200? Nani kwanza angalia Max ni nani, angalia waonga hao ni maneno ya watu wa Simba. Simba amesharibika kisaikolojia.
Tutarajie nini sasa?
Wana Yanga wote Tanzania kokote uliko, popote pale mwana Yanga ulipo, kama una hela yako 10,000, 5,000, 6,000, 7,000, milioni, saa 3 usiku nendeni popote kwenye baa, popote starehe unaoitaka, wallahi nakuhakikishia, nenda ukale bata, kama unakula nini, unakunywa soda, na kuhakikishia Simba napigwa chuma 6 kesho. Kesho yani Simba ni atake astake. Simba hakuna wachezaji, Simba kuna vibanda vya wakala vimesimama pale. Simba hakuna wachezaji, Simba kuna raia. Kesho mapema Yanga mimi ndo na wachezaji nimewatoa academy ya mimi. Hey, mguu mmoja tu ule mguu wa Max Nzengeli. Sawa sawa wachezaji hawa watano wa Simba.
Bwana nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru pia.